Kwamba kifupi kabisa kwa njia yetu ile ya Mbagala Rangi Tatu kwenda mjini ya mwendokasi, juzi tarehe 17 na tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2025 nilikuwa pale mji unaitwa Xiamen nchini China kwa ajili ya kushuhudia basi zikipakiwa ndani ya meli. Zimepakiwa basi 99 kwa ajili ya njia ya Mbagala. Basi hizo zinategemea kufika hapa siku 20 au 21 kuanzia sasa hivi, kwa maana tunakadiria kwamba ni tarehe 10 mpaka 15 zimeingia katika bandari ya Dar es Salaam, na tunategemea mwezi huu huu wa nane unaokuja, huo mwezi wa nane, zile zimeanza kazi. Basi hizo zitakuwa zinatumia gesi asilia inaitwa CNG. Na kwa kweli ukiangalia pale Mbagala Rangi Tatu, umati uliokuwepo asubuhi, watu wanavyogombania mabasi ya kwenda Kariakoo, ya kwenda Posta, ya kwenda Kawe na kadhalika, na ya kwenda mpaka Ubungo, kwa maana kupita Ubungo kwenda Mbezi ya Magufuli. Utafiti uliofanyika haraka haraka, zile basi ndefu zenye urefu wa mita 18 zinatakiwa asubuhi ile sio chini ya basi 32 ili ule umati ukae sawa, tena kwa kujaa sana. Lakini sasa sisi tulivyojipanga na kufanya pale asubuhi kabisa tunapachika basi 50 pale Mbagala kuanzia mwezi unapachika basi 50, yani abiria wote unamalizana nao. Baada ya hapo ndio sasa ule muda ambao sio wa abiria wengi sana ndio yanaenda machache machache, lakini muhimu ni kwamba kila dakika 2.5 kuna basi nyingine, kila dakika 2.5 kila siku ya Mwenyezi Mungu kuna basi nyingine, kwa sababu mabasi jumla tunayo kwa kuanzia tunayo 200 kama nilivyosema, 99 yanatangulia, baada ya siku 30 yanakuja 101. Baada ya hapo, baada ya siku 30 tena yanakuja mabasi ya hizi njia za mlishi, feeder roads hizi za kutoka Chamazi, kutoka Buza, kutoka huku njia za Kongowe, kutoka maeneo ya Vikindu, kote huko kupita Kigamboni. Kwa hiyo ile njia ya Mbagala tumeidhibiti. Tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja, kwa kutukubalia kufanya jambo hili la kupunguza msongamano wa abiria katika maeneo ya mjini. Hilo ni moja. Lakini njia hii ya Kimara mwisho kwenda maeneo mbalimbali ya mjini pia tumeidhibiti. Kama mlivyoona, mwezi Juni tumesaini mkataba na kampuni inaitwa Emirates National Group. Hapa Tanzania tunaita maarufu kwa jina la Transdar. Yenyewe itaongeza mabasi marefu ya mita 18 yale yenye vionge 177. Na njia hii ili iwe, kwa sababu sasa hivi UDART hapa kuna muda wana mabasi 68 mpaka 89, wakifika 100.